Nao ana kipaji kikubwa sana. Yaani kwa muda wote huo ambao tumekuwa naye hapa, yeye anashika nafasi ya juu kabisa katika masomo yake. Hivyo nikaona nikuite ili nikupe ushauri juu ya mustakabali wa maisha yake. Unajua, mwanzoni alikuwa ananipa tabu sana. Jamani, huyu kijana ni mshauri nini? Ashike mkondo gani katika masomo? Kwa sababu kila somo analolifanya alikuwa analifanya vizuri sana. Hivyo nikaona basi nikuite ili nikupe ushauri wangu mbele yako. Mama, mwanao huyu ana kipaji kikubwa sana, hasa katika masomo ya biashara, na nataka aendelezwe kwa upande huo huo, na nina imani kabisa kwamba atafika mbali. Nelson, uwezo wako katika masomo yaani hautakusaidia chochote kama nidhamu uliyoonyesha hii leo utaipoteza.
Nashukuru sana mwalimu. Nashukuru sana na nazingatia hilo.
Mwalimu, ninachopenda kusema ni kwamba mimi kama mzazi wa Nelson bado narudia kusema kwamba asante, na kwa vile nimeona ukiwa kama mwalimu unapenda kuendeleza kipaji cha mwanafunzi wako, bado narudia kusema kwamba nitaufuata ushauri wako kwa moyo mkunjufu. Kama nilivyokuambia Nelson, nachotaka kufahamisha ni kitu muhimu sana. Naomba ulitambue hilo.
Mama, kuna tatizo ama?
Tatizo hakuna. Unajua Nelson sasa hivi ameshakuwa mkubwa na muda si mrefu tamaliza kidato chake cha sita.
Ya, nalifahamu hilo. Lakini still sijajua nini nataka kusema, yani sijakuelewa. In short, sijapata point yako.
Kazini nimepewa uhamisho na natakiwa baada ya siku 2 tu niwe nimeripoti katika kituo changu cha kazi. Natakiwa nikaripoti Mwanza. Sio, unanielewa?
Mama, lakini hizo ni habari njema. As long as ni masuala ya kazi, Mimi sioni tatizo liko wapi.
Nelson, tatizo lipo. Tatizo ni wewe kuacha mpweke.
Ah, mama. Usiwe na wasiwasi na mimi. I'm a big boy, I can handle myself. Trust me. Ila nijue tu wewe umepanga nini, kwa sababu utakapokuwa uko Mwanza ili huku mzee mzima nijue nitakuwa naishi vipi.
Kikubwa nilichokuwa nimepanga ni kwamba baada ya mimi kuondoka nitahakikisha kwamba nimekuachia pesa ya matumizi ambayo itatosheleza mpaka utakapomaliza kidato chako cha sita. Na baada ya hapo, kwa vile wewe tayari umeshakuwa mkubwa na unafahamu nini maana ya maamuzi, ni wewe mwenyewe utaamua kama utaendelea kubaki hapa au la, utaenda kwa mjomba, na vile vile unaruhusiwa kuja Mwanza.
Yeah. Mama, mi nadhani ni vyema nikienda kuishi na mjomba, kwa sababu kwanza kule wako wengi, afu isitoshe sitoboeka, kuna company eh? Tofauti na nitakapokuwa niko hapa nyumbani, kwa sababu nitakuwa niko peke yangu, nitakuwa mpweke sana. Kwa acha tu mimi nikaishi kwa mjomba mpaka hapo nitakapomaliza shule, and then nikimaliza ndio nitajua nikufuate Mwanza au mbele ya safari itakavyokuwa tutajua.
Alama zako za kufaulu ni za kiwango cha juu sana, kiasi kwamba pale shuleni kwenye chuo wamefikiria kwamba wakufanye mwalimu pale. Je, uko tayari kuwa mwalimu?
Teacher, moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa nataka hasa unishauri kwa leo ni kujua upande gani nielekee, maana mimi mwenyewe pia nimekaa chini nikafikiria, nikaona hapana, acha nirudi nyumbani kwa mwalimu akanielekeze nini cha kufanya.
Kwa kweli katika hilo sawa, lakini mimi sasa singependa tena nikushauri, hilo ni lako. Yaani mpaka kiwango hicho ulichofikia sasa cha masomo, yote yanayofuatilia ni yako binafsi. Mimi nisikushauri lolote, ila ninalotaka ukae ufikirie kikweli kweli juu ya jambo hili, na Napenda kukwambia kwamba uendelee kushika nidhamu. Nina uhakika hii nidhamu ndio uliyoionyesha huko chuo kikuu, kwa sababu nidhamu ndio ufunguo wa maisha yako, ufunguo wa maisha yako.
Well, I have good news for you. Your CV is quite interesting. You have performed very well your interview. Tutakuajiri katika kitengo cha biashara. Nadhani unatufaa zaidi sana huko. Congratulations.
Nashukuru sana.
Sasa itabidi twende nikakuonyesha sehemu ambayo utakuwa, nikakuonyesha na wenzako ambao utakuwa unafanya nao kazi. Karibu.
Asante.
Oh my friend, unafanya vizuri sana kufanya mazoezi, kwa sababu mazoezi humsaidia mtu kuondoa stress, na wewe unaonekana una stress kuliko umri wako.
We kichaa, nani amekwambia mimi na stress? Lini utaacha kunifuatilia? Mimi si deal na vichaa, sawa? Now get out of my sight.
Listen my friend, unajua kabisa kwamba mimi sio kichaa. Kama mimi ningekuwa kichaa, usingesimama hapo ukasimamisha mazoezi yako kunisikiliza. Umetambua mimi na akili zangu timamu. Ah? Na najua imekuuma kukuambia kwamba una stress wakati kweli unazo stress. Umejua. Umejua my friend. Ah, ngoja na mimi nikusaidie. Na mimi niondoe stress. Let us go together. Unajua hapa duniani kuna vichaa aina nyingi. Wapo wale wanaojitambua na wapo wasiojitambua. Na mwingine unaweza kukuta amevaa yuko smart, lakini ni kichaa. Ndivyo alivyo huyu kijana pamoja na mazoezi yake. Ana stress.
Nataka baby ukanitupa mbali, ulininyanyasa ukanitesa masikini mimi yo sipata penzi baby maovu ya mimi yoyo, sasa nimepata wewe, nini unataka mimi sina muda wako tena, umepiga wrong number.
Unasikiliza.
Inatosha. You're blocking my ears.
Umeanza.
Ah, yani sauti mbaya.
Umeanza.
In short.
Ya Mary. Ah, mimi sauti yangu nzuri.
Zenu wote wawili.
Yangu mimi nzuri kila siku
Lakini kwa nini tunabishana wakati sauti mnazo?
Ndio tunazo.
Si mnazo eh? Kazi inanitodete.
Uliniona taka baby ukanitupa mbali, ulininyanyasa.
Teacher.
Ah, teacher, somo la leo linasemaje?
Tupe basi majibu ya swali la jana, teacher.
Hebu nendeni kwa walimu wenu waupe huko. Mimi siwezi kazi ya kuwa nafundisha wanafunzi ambao wachoki kazi ya kufua uniform alafu wanachafua tena. Hiyo ni akili au matope?
Kwani upe ni nini? Upe ni nini?
Wewe unaonekana una akili sana. Wewe una akili sana. Ni wangapi kwenu?
Kwa kwanza.
Kati ya watoto wangapi?
Ah, niko peke yangu.
Ah, basi ndio maana. Kwa Sababu swali ulioniuliza linaashiria kwamba huna kaka wala dada wa kumuuliza hilo swali. Mwambie mama yako aache kutumia vidonge vya uzazi wa mpango.
Ah, ticha tupe maana upe basi.
Tupe ticha, tupe, wewe tuambie.
Tuambie.
Mnajua sasa hivi ni saa ngapi? Huna muda wa kuwa darasani. Mnachelewa. Pita kwenda shule.
Ticha tunapita.
Ticha.
Tunapita. Taabu au sio?
Ticha. Poa bwana.
Go! Oh bwana, kubwa.
Baadaye.
Wewe mama.
Hello mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu. Umeamkaje baba?
Ah, sijambo, nashukuru Mungu.
Nashukuru sana kwamba umeamka salama na una afya njema.
Mama, sio kawaida yako kunipigia simu asubuhi kama hivi. Maana hata nilipoona jina lako limejitokeza katika simu yangu nimeshangaa. Vipi, kwema?
Nelson, hujui leo kama ni birthday yako? Wewe Nelson, unafikiri nikiwa kama mzazi wako nifanyeje zaidi ya kuwa mtu wa kwanza kukutakia siku njema ya kuzaliwa?
Da, thank you mama, thank you so much. Yaani huwezi amini nilikuwa nimepitiwa kabisa. Yaani kama usingenikumbusha basi yani siku ya leo ingepita pasipo kujua ni birthday yangu. Ni kweli birthday yangu mama. Asante sana.
Inakuwaje mpaka unasahau siku yako ya kuzaliwa baba?
Mama, maisha sometimes yanakufanya unasahau hata utaratibu wako wa kila siku.
Lakini kama utakuwa na tabia ya kujaribu kusahau baadhi ya mambo na kutekeleza baadhi ya mazoea, maisha yako yatakuwa magumu sana kuliko unavyofikiria. By the way, naomba leo mtembelee mjomba wako. Naona na leo hii.
Mjomba, kwa nini?
Mwanangu, najua sana kama una hasira na mjomba wako. Na hasira zinazidi baada tu pale ya kukuacha baada ya kumaliza elimu yako ya juu. Lakini naomba umtembelee leo. Naona ana jambo muhimu anataka kuzungumza na wewe. Sasa basi ukifika huko, ukifika mwambie namsalimia sana. Nakupenda sana mwanangu.
Nashukuru mama, hata mimi nakupenda pia. Tena kuliko unavyofikiria.
Nashukuru sana kusikia maneno hayo mwanangu. Haya Nelson, kwa heri eh.
Sawa mama, ila naweza nikaja Mwanza mwezi ujao kama endapo nitapata likizo. Kwa hiyo nafikiri Christmas hii Mungu akipenda tunaweza tukawa pamoja, maana nimekumiss kweli.
Hamna shida mwanangu. Hata mimi ningependa iwe hivyo.
Sawa mama, kweli.
Aya, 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 aya.
Dawa.
Habari za asubuhi kakaangu.
Ah, safi, tunashukuru. Vipi, umeamkaje?
Ah, makaburi kumesiku kuna kuamka. Tabu tupu, sielewi hata aliita ishirini.
Kidawa. Tabu ni sehemu ya maisha. Sawa ndugu yangu. Ipo siku utavuka hilo daraja na utasahau kabisa. Lakini hata kama utaenda hatua nyingine ndugu yangu, tabu iko pale pale. Tena inaweza kawa ni zaidi ya hiyo ambayo unaita wewe ni tabu. Kwa hiyo dunia hii tabu ni sehemu ya maisha yetu. Cha msingi ni kuvumilia tu dadangu. Unanidai eh?
Eh, nakudai lakini haina shida.
Haya, hii hapa.
Asante. Ni sawa unavyosema, lakini sio kwa Tanzania hii. Tanzania hii wenye maisha mazuri ni wale tu waliobahatika kusoma, lakini sio sisi. Sisi tabu tupu.
Ah, Kidawa. Huo ndio mgawanyo wa maisha. Ndio maana ukakuta hata kuna mtu fulani anafanya kazi katika kampuni fulani, alafu mwingine yuko shambani analima. Wote hamwezi kuwa sawa, ndivyo Mungu alivyopanga. Kwa hiyo unachopaswa kufanya ni kuvumilia, kujikaza na kutokata tamaa. Ipo siku Mwenyezi Mungu atakujalia.
Ndio hivyo kaka yangu, tunataabika tu, hata mume wa kutoa hapatikani, tabu tupu moja kwa moja. Wengine sijui ndoa zetu tutafungia mbinguni.
Usiseme hivyo, tuachane nayo. Sasa naona leo umeniletea matango, maana siku zote huwa huleti matango, alafu mimi napenda sana matango.
Hata hivyo ulikuwa unabahatisha tu, nasema sijui utachukua
Nipatie tu. Alafu hiyo ni nyanya.
pilipili,
Ah, nipatie nyanya na hii ni mboga gani?
matembele utaweza kuyapika, usije ukakatakata.
Sitaweza, nipatie spinach tu basi. Yawezekana kweli kuna ndoa zitakazofungwa mbinguni.
Unachonipa hiki? Na nani kakwambia kwamba nahitaji kidani?
Ah, Veronica. Zawadi ni zawadi mpenzi wangu. Hmm? Hata kama ulikuwa uhitaji. Na tena ngoja nikachukua ule mkufu uone jinsi gani ilivyomatch.
Darren, I don't need this. Please.
Ah, baby please. Nina furaha sana mpenzi wangu. Na kadri siku zinavyokwenda furaha yangu inaongezeka kwa sababu ndio naona penzi letu linazidi kuimarika. Unaona?
Darren, akati unakuja kusiniambia utakuja kunipa zawadi.
Yeah.
Asa mbona sasa story story za hapa na pale? Mbona zina maana? Nipe hiyo zawadi.
Okay. Kidani. Nimekuletea kidani mpenzi wangu. Unakumbuka ule mkufu nilokununulia wakati ule?
Yeah, it's beautiful.
It's beautiful. You like it?
Yeah. Kwa ndani unataka kuniambia yaani ile zawadi ulikuwa unaniambia njiani kama wimbo wa taifa unaimba ndio hii?
Yes. Yeah. For someone special like you.
Darren. Kumbe unanichukuliaje mimi?
Oh, Veronica, you're my wife to be.
Wife to be. Na ndio maana ukaamua kunipa hiki.
That's why I said you are someone special.
Darren. Hivi unajua mimi mtoto.
Kwa nini?
Sasa kitu gani unachonipa hiki? Na nani kakwambia kwamba nahitaji kidani?
Ah, Veronica. Zawadi ni zawadi mpenzi wangu. Hmm? Hata kama ulikuwa uhitaji. Na tena ngoja nikachukua ule mkufu uone jinsi gani ilivyomatch.
Darren, I don't need this. Please.
Baby please. Come on. Ngoja nilete ule mkufu afu tuchomeke and then nikuvishe uone na wakati. Just 1 minute, okay? I'll be back. Veronica.
Usijali, siku moja utaishi kifuani pa mtu nimpendaye mno hapa duniani, Veronica, Veronica, Veronica. Yes.
Boss, saa 4:30 una kikao na wageni kutoka Arusha. Wameshaingia jijini na wameshanipigia. Saa 8 mkurugenzi ameniambia kama uko tayari nimpigie simu ili kuconfirm kikao chenu kabla ya kikao cha mwisho wa mwezi. Halafu na Veronica alinipigia simu.
Veronica,
Ndio.
cancel ratiba zote. Sawa? Then pigie simu Veronica niunganishe naye.
Boss, vyote ni muhimu mno.
Francia, I know what I'm doing. Do as I said.
Okay.
And this is how the world goes around. Sometimes good command decisions get compromised with the bad emotional responses. Yes. And this is Murphy's Law.
Francia, mimi natoka na sitorudi. So mtu yoyote ambaye ataniulizia basi mwambie sipo na sitopatikana kabisa. Clear?
Sawa.
Good.
There is no simple job can never be done wrong. We ongea. We ongea. Kama mwenye ngoma hajaingia kati kucheza, winyi waliko vijasho vya nini?
Wewe unafanya nini katika gari yangu?
Oh, my friend, our discussion is no longer in session. Someone is about to commit something I don't know yet. Whether it's homicide, murder or manslaughter. Lakini tutaendelea baadaye.
Nimesema toa uchafu katika gari yangu.
You want to kill me? You want to kill me, my friend? Let go there. Let me tell you. Killing is not a solution. But when the history is written, murderers are here. You are a fool.
Upo salama eh? Uko salama. Siku nyingine uwe makini sana. Madereva wengine wanakuwa hawana akili timamu. Mrembo kama wewe atakutoa roho.
Leo ni birthday ya boyfriend wangu. Umeona? Sasa nataka nimpelekee zawadi nzuri yani mpaka mwenyewe ni ashangae yani.
Kuhusu mambo hayo hapa ndo umefika. Zawadi umepata na kadi pia utapata.
Wow, it's nice. Mama, nataka hii hapa.
Hiyo hapo.
Hii bei
Sawa, hiyo nitakuuzia kwa shilingi 2000.
2000, basi nafungia hii hapa. Mami, na hiyo kadi nyingine iko wapi?
Hiyo zawadi nyingine. Sawa.
Zawadi nyingine.
Umepata. Huyo unayempelekea zawadi ya birthday ana umri gani?
Ana miaka kama 29, 28 hivi.
Sawa. Hapa tuna zawadi. Ukizingatia ni mwanamume, tuna seti ya perfume ambayo ni inaitwa Today Tomorrow Always. Ni zawadi nzuri ambayo yeye ataifurahia.
Wow, mom, yani ndio nilikuwa naitafuta kote kwa nilikuwa natembea. Hii hapa mama.
Asante.
Ila sasa hivi acha niende na hii hapa kadi. Hii hapa nakuja ni mwenyewe, nitakuja kufuata, sawa?
Aha.
Unafunga saa ngapi hapa?
Hapa nafunga saa 2.
Saa 2 usiku.
Usiku.
Okay, basi nitajitahidi kesho mapema.
Okay.
Nashukuru.
Haya, karibu.
Haya, bye.
Bye.
Naona safari hii umekuwa makini sana na hii barabara. Uwe makini sana hivyo hivyo. Unajua watu wengine ni wajinga wajinga sana wakiwa maeneo kama haya kupita pita hawaangalii kwamba kuna roho za watu ambazo hazina hatia. So, naitwa Noah jina langu. Na shughuli zangu mara nyingi nakuwa niko maeneo haya ya kutengeneza safina zenye kuokoa roho za watu kama nyinyi. Ningefurahi kujua jina lako kidogo. Unaitwa nani mwenzangu?
Naitwa Veronica.
Wow, jina zuri sana Veronica. Kweli nilikuwa nakuongopea tu. Kazi zangu mimi ni fundi umeme na niko hili jengo unaloliona hapa, ghorofa ya juu kabisa pale. Anytime karibu. Sisi tunaweza kupata namba zako za simu. Usijali, nitakupatia business card yangu. Anytime ukipata problem basi tunaweza tukawasiliana.
Chukua. Chukua mrembo. Take care. Bye.
Hello? Anybody at home? Nelson? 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 My love, nalala sana.
Hi baby. No, nilikuwa sijalala.
Hi, I miss you. Nothing.
What?
Nothing. Happy birthday.
Wow. Thank you, my love. So, nimefanya kama ulivyoniambia. Ila nina ombi moja, if you don't mind.
How is it?
Nataka unisindikize kwa mjomba.
Darling.
Please.
Ndio nisitoka kuzaliwa, nijua tutakuwa wote sasa kwenda.
I know. Listen. Listen. Mama amenipigia simu asubuhi na amenitaka nifike kwa mjomba. Kuna maagizo muhimu sana anataka kunieleza. Okay? But kitu kimoja, hatutokaa sana. I promise. And then tutarudi tutaendelea na ratiba yetu. Okay? Please.
Okay, but promise one thing.
What is it?
Hatutachelewa kurudi, is it?
Not at all. I promise.
Kiss me. I love you.
I love you too. So, ngoja niweke kadi and then to rush, okay?
Regina, nilindie watoto wangu. Regina, nimekumisi. Regina, mke wangu. Regina, nimekumisi. Regina, nilindie watoto wangu. Regina, nimekumisi. Regina, mke wangu. Regina, nimekumisi. Look at these idiot lovers.
Hivyo utaacha lini kunifuatafuata wewe?
Nelson, achana naye ni kichaa, na utagombana na kichaa.
No, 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 no. Veronica, umjui huyu mtu ananisumbua kila siku ananifuata, kila siku ananifuata.
Kwa sababu wewe ni kati ya wanafunzi wangu wagumu sana kuelewa somo. How many times should I tell you this is not a suitable woman for you? Mwangalie macho yake. Her mouth can deceive you, but her eyes cannot. She's a devil. She's a devil in the blue robe.
Mniache nimfunze adabu.
Nelson, unaachana naye wewe vipi utagombanaje na kichaa chake? Mtu atakushangaa bwana. Unadhani kwamba mtu atakusifia kugombana na mtu kama yule? Tuondoke bwana.
Wewe nakuona kama kipofu kwa sasa hivi. Na kufananisha na nazi, nazi na macho matatu lakini haioni. Ndio wewe.
Unaniambiaje?
Nelson, tuondoke bwana.
Regina, linda watoto wangu. Regina, nimekumisi. Regina, Regina, Regina. Regina, watoto wangu.
Pozi mwenyewe utamtaka.
Najua nyinyi watoto hivi mna akili kweli ama kuna misokoto tu ndio imejaa katika vichwa vyenu?
Hapo sasa nataka kwanza.
Kwa sababu nilikuwa ninawaangalia wakati mnakuja mnajivuta tu mnajivuta tu, wakati muda huu mmetoka shuleni, mnatakiwa muwe nyumbani kufanya homework ama kuwasaidia wazazi kazi.
Unajua asubuhi hujaniambia nini maana ya walimu waupe?
Unataka kujua maana ya upe?
Ndio.
Come.
Asubuhi kama kupiga.
Wewe tuambie tu. Ah, hapo tena mimi wa kwanza kabisa msogelea hapo kusikilize.
Upe ni vifupisho vya herufi tatu, U, P na E.
Upe.
Maana yake ni Universal Primary Education. Katika lugha ya Kiswahili maana yake ni elimu ya msingi kwa wote. Hili ni zao ambalo azimio lake lilianzishwa kule Musoma katika miaka ya 70 chini ya uongozi wa aliyekuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wakati wenyewe nyote mlikuwa bado mko kwenye kaptura za baba zenu.
Sawa bwana.
Lengo la kuazimisha hili azimio ilikuwa ni kwamba kila mwananchi apate elimu na kila mtoto aliyefikia umri wa kwenda shule basi aende shule na apate elimu. Kwa hiyo hili alikuwa swala la hiari tena, ilikuwa ni lazima. Kwa kuwa haki ya mtu ni lazima apate hata kwa kuchapwa viboko, basi serikali iliweka mikakati kadhaa katika kuimarisha hili. Kipindi hicho hakukuwa na walimu wa kutosha. Hivyo Mwalimu Nyerere alitangaza ajira kwa wale waliokuwa sekondari, wakimaliza sekondari waenda kupata mafunzo. Hata wale waliokuwa na ufahamu mzuri wakiwa shule za msingi walipewa kazi, wakiwa bado kazini mle walipewa mafunzo ili kusudi kuwafundisha wengine. Hapo ndipo tafasiri ya neno upe ilivyokuja kubadilika kutoka katika Universal Primary Education na kuja kuwa ualimu pasipo elimu, upe. Na nyinyi wote hapa walimu wenu wamefundishwa na walimu hawa wa ualimu pasipo elimu, upe. Mmenielewa sasa eh?
Tumeelewa.
Mmeelewa eh? Basi kama mmenielewa, mwende nyumbani upesi mkasaidie wazazi kazi. Umeelewa? Ah, give me your hand.
Lakini sijajua hiyo mwanangu.
Hujui umuhimu wa jua kwa binadamu, ndio maana unazungumza hivi. Hujui vitamin unaopatikana katika jua.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Nelson. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Nelson. Happy birthday to you.
Mama.
Nashindwa kuamini kilichopo mbele yangu, lakini Mungu mwenyewe ndo anajua. Kwa kweli haikuwa rahisi kufikia siku kama hii. Kadri masaa yalivyokuwa yakienda kwa mwendo wa kupiga gambusi, na kila mshale katika saa ulipokuwa ukisogea, nilikuwa naona ni kama namba ambazo zinapungua katika bomu la saa ambalo limetegwa na dakika yoyote ilikuwa linakaribia kulipuka. Lakini mimi sikuogopa hali hiyo. Nilikuwa naomba zile namba zizidi kujihesabu kwa haraka haraka ile siku hii maalum iweze kufika. Pia nakumbuka wakati nikiwa mdogo, mamangu alizoea kuniambia kwamba safari ya kwanza ya mtu yoyote huwa ni tajiriba ambayo haiwezi kujirudia na ni shauku ambayo kamwe haiwezi kusahaulika, na nadhani hilo limedhihirika mbele yenu. Ila leo nahisi kama hii hali itaizidi hiyo tajiriba yenyewe, na leo ni fursa pekee ambayo ningependa kumdhihirishia yule ambaye nimpendaye kwa dhati kutoka moyoni kwamba nampenda, namhitaji na ningependa awe mwenzi wangu katika harakati zetu za maisha. Veronica, je, uko tayari kuwa mke wangu halali wa ndoa katika siku zangu zote zijazo za maisha yangu?
Niko tayari.
Na ningependa nyote humu ndani mwe mashahidi leo katika tukio hili na hata kesho pia mbele za Mungu. Hii ni tunu pekee ambayo nimeamua kumkabidhi Veronica siku muhimu kama ya leo, ambayo ni siku yangu ya kuzaliwa. Tafadhali naomba ifungue. Give me your hand. Kama nilivyosema awali, nampenda sana Veronica. Nafikiri ndiyo chaguo la maisha yangu. Nakupenda sana
Nelson, sasa unafanya nini? Eh? Kwa nini unaingiza kitu katikati ya sherehe yetu Nelson wewe? Mjomba wako alikuwa amekufanyia surprise ili tusahau yaliyopita, ili familia ibaki kuwa kitu kimoja. Sasa wewe unakuja na vitu vingine tofauti, unaharibu kila kitu. Nini unafanya sasa?
mama. Kama nitakuwa nimekukwaza, naomba unisamehe. Tafadhali naomba unisamehe. Lakini mimi sioni kama nimefanya jambo lolote baya. Mimi sioni kama nimefanya jambo lolote baya, na hili jambo linanihusu mimi, la kwangu mimi. Mengine ambayo ni ya familia, mimi sina kipingamizi.
Nelson, nafahamu kila utakachokiongea mwanangu utakuwa unasukumwa na nguvu ya mapenzi. Kwa sasa hivi huwezi kuona pingamizi kwa sababu unasukumwa na nguvu ya mapenzi, na katika mapenzi Hakuna msamiati unaosema neno hapana. Hii ilikuwa hafla ya familia. Veronica aliingiaje huko? Eh? Nelson, nazungumza na wewe. Hafla inahusu Veronica hii? Veronica kama Veronica alikuwa hahusiki kabisa kwa sababu hana kibali kwetu. Kuna mambo mengine hapaswi kuyatambua. Yanatuhusu sisi kama familia, Nelson.
Mama, mimi sioni hapa nani wa kulaumiwa. Sawa, kwa sababu hata kama msingekuwa mmepanga surprise ya party ambayo mmenifanyia, still tokea asubuhi ulivyonipigia simu na kuniambia kwamba natakiwa nifike kwa mjomba, nilishapanga kwamba nitakuja na Veronica na nimtambulishe kwa mjomba kama mchumba wangu.
Najua mwanangu kwamba sasa hivi kile utakachokiongea hakitotoka katika akili yako. Mimi kama mama napenda kufahamisha kitu kimoja. Mwanaume ana vitu vikuu hivi viwili. Kitu cha kwanza ni kinatokana na utashi wa moyo. Cha pili, upeo wa akili. Utashi wa moyo ni upendo na chuki tu. Akili kazi yake ni kupambanua vilivyo sahihi na batili. Ili uwe mwanaume halisi, sio kuvaa shati na suruali babangu, isipokuwa ni kutoa maamuzi yako kadri inavyowezekana.
Najua mama.
Nelson, nakwambia kama mama, kaa ufikirie kwa makini. All the best.
Yaani nashindwa kumuelewa mamako mpaka sasa hivi. Na kama kweli umenichumbia mimi kuwa mkeo, kwa nini utakunyima cha kuongea mamako?
Veronica, my love, njia nzima alikuwa anajaribu kuelezea. Mamangu alikuwa anataka kujua tu jinsi gani nimejipanga, kwa sababu wewe mwenyewe unajua kwamba uchumba wetu umekuwa kama surprise. So she wanted to know something about it. Please understand.
Nelson, usinifanye mimi ni mjinga. Umeelewa? Nilimwona mamako jinsi alivyokuwa baada ya kutoka huko kwa mnaongea na jinsi alivyofanya.
Veronica, karibu mwanangu. Karibu katika familia yetu. Veronica, nimefurahi sana kukuona mwanangu. Najua ni moja ya familia yetu. Kama sitakusumbua, ningependa kujua kitu kutoka kwako.
Usijali, uliza tu mama.
Safi. Unajua Nelson ni mtoto wangu wa pekee na wewe ndiye chaguo lako. Je, uko tayari kuolewa na Nelson?
Mama, niko tayari na kama unavyoona mimi na Nelson tunapendana sana.
Kweli. Mna muda gani tangia mfahamiane?
Kama sikosei miezi 3 au 4 hivi.
3, 4 inatosha. Na uko tayari kuwa mke wa Nelson?
Mama, niko tayari, ndio maana mpaka tumefikia hatua ya kuwa uchumba, si jambo dogo.
Mimi nataka kukufahamisha kitu kimoja au viwili, kukujulisha au vitatu. Uko tayari kurudi nyumbani mapema na kumsubiri Nelson ili mkae pamoja? Na uko tayari kupika chakula na kula pamoja na Nelson? Uko tayari kuacha anasa na kuwa mke wa Nelson na kutunza familia wewe pamoja na Nelson? Je, uko tayari?
Stop it, mom. Nelson, take me home.
What happened?
Nelson, sina mambo ya kuzungumza, nipeleke nyumbani.
Veronica! Veronica! Veronica!
Ni kama hilo ni tatizo. Kwa sababu end of the day mimi na wewe ndio wenye maamuzi ya mwisho. Sawa, kama tunapendana basi hakuna chochote kinaweza kututenganisha.
Nelson, kila siku nakwambia sipendi mtu ambaye ananipangia aina ya maisha ya kuishi. Napenda kuishi vile nitakavyo mimi.
I know. I know. But kimchusi kwamba huu ni usiku, jaribu kupunguza sauti basi. Ongea taratibu, tuko wawili tu, tutaelewana.
What? Yaani hii ni nyumba yangu tena nipangia masharti ya kuongea kwa sauti au kwa chini. This is my house na nitaongea vile ninavyojisikia. Umenielewa?
Pamoja na hayo mamangu, but jaribu kupunguza munkar, okay? Tuongee, tutaelewana. Sawa mpenzi wangu?
Mimi nahisi labda mama yako anaona labda ana shida sana ya ndoa. Umeelewa? Sasa from now on, take Nelson. From now on.
No, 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 Vero, please.
What?
Please don't, no, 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 please don't do this.
Sihitaji tena. Nelson.
Nakuomba, niko chini ya miguu yako, don't do this.
Na ninavyoongea hapa, sihitaji tena kuona katika maisha yangu, na ndio mwisho wa mapenzi yetu.
Nakuomba, please, please.
So please, just get out.
Veronica. Vero, tafadhali naomba rudisha hivi.
Nelson, get out.
Naomba rudisha kidole.
Please. You think I'm joking, huh? Just get out.
Vero, lakini si kufikia katika hali hii.
Nelson, sikuhitaji tena, naomba utoke nje.
No, no, you're wrong.
What?
You're wrong.
I'm wrong. Nelson, get out.
Baby, ni hasira tu, lakini jaribu kunielewa. Jaribu kunielewa.
Nelson, please, toka nje.
Tafadhali.
I mean it. Toka nje.
Vero.
I mean it. Toka nje.
Vero, why are you doing this to me?
Nelson, toka nje.
But try to understand.
Hey!
Nimejaribu kukuelewesha Vero kadri ya uwezo wangu. Kwa nini hutaki kunielewa?
You think I'm joking, huh? Please leave, Nelson.
Vero, kweli unanifukuza mimi?
Toka nje.
Vero, tafadhali chukua hii pete Vero, nakuomba. Vero.
Nelson, toka nje. Nelson, I mean it. Toka nje.
Mamangu, nifanye nini unielewe? Eh? Kweli? Kweli you want me to go out?
Nelson, nisingependa kurudia, naomba utoke nje.
Anyways, najua una hasira, but najua kesho tutaelewana. Have a good night. I love you so much.
Halo?
Ala.
Nani?
Jamani Jones mpenzi wangu, kwani umenisahau? Mi Veronica.
Nilikuwa nimelala.
Samahani mpenzi wangu, hata kama umelala nakuomba uamke, uje nyumbani. Nahitaji kuwa nawe usiku wa leo. Please.
Niko nje ya mkoa, samahani sana. Niko nje ya mkoa, niko nje ya mkoa, eh.
What? Singida?
Halo?
Oh, God.
Halo?
Hello. Naongea na Noah?
Bila shaka hujakosea, ndio mimi Noah. Nadhani naongea na mrembo.
Haujakosea, ni mimi Veronica.
Inaonekana viumbe vimekusababishia kuota ndoto za usiku. Sasa naona unahitaji jana dume la kuja kukulinda usiku huu.
Haujakosea, ni ukweli unayoyasema. Nahitaji mtu wa kunilinda usiku wa leo.
Wow.
Yeah.
Nifungue geti?
James, fungua geti.
Ah. Veronica amesema hataki sura yako humu ndani.
James, hebu acha masiara, fungua geti.
Unadhani nakutania?
Fungua geti.
Kweli ninakwambia hivyo, sikutanii na nakueleza ukweli. Veronica kagoma.
Sikiliza James. Unajua jana kulitokea ukorofi kidogo baina ya mimi na mwenzangu. Kwa hiyo ndio maana nimefika hapa niongee naye kabla sijaelekea kazini. Kwa hiyo nakuomba fungua geti.
Unajua mimi nafuata maagizo ya bosi wangu, nifanye chochote kile kilicho chini ya uwezo wangu.
James, naomba fungua geti, acha masiara bwana. Nataka kuongea na mchumba wangu.
Nitafanya jambo utatamaki. Ha? Mimi nachokutaka nikwambia sasa hivi ni kwamba ninahesabu mpaka 3. Hukuondoka mimi napiga simu polisi, unasemaje?
James, niheshimu. Fungua geti.
Nahesabu
James, James, fungua geti.
1, 2. Bwana we, nikishafikisha 3 mimi nikihesabu ikifika 3, ikifika 3, ikifika 3 baba.
Okay.
Nasema ikifika 3 hukuondoka. Ikifika 3, oho! Oh!
Unasema James?
Umenirusha roho. Bana, alikuja Nelson. Alichokizungumza kikubwa alikuwa anaongelea swala la yeye kuja huku ndani. Nikamzuia, nikamwambia usiingie ndani, yeye akawa anang'ang'ania. Nikamwambia usiingie ndani, anang'ang'ania. Nikaamua kumtisha. Nikamwambia ninapiga simu polisi sasa hivi. Sasa hivi napiga simu polisi. We, alikaa. Alitimua mbio.
Alikurupuka na kuja kuangalia Hamadi hayupo, keshapotea. Kuna nini tena? Yeye kakimbia kenda zake huko, sijui hata alipoelekea.
Anyway, good. Siwezi nikwambia. Siku nyingine hutaki kupoteza muda kumtishia tishia, nasikia. Unachotakiwa kufanya ukiona pale gari lake getini, unatakiwa upige simu polisi na useme kuna mtu anafanya fujo. Is it clear?
Haina tabu.
Alafu tabia kumsumbua asubuhi. Sipendi. Endelea na kazi.
Hey, mwenzangu.
Endelea na kazi.
Nelson tayari ameshafika.
Hapana, hajafika bado, na ni tangu jana asubuhi alipoondoka ghafla.
Lakini vipi ulivyomuona jana wakati anaondoka, alionekana kama ana tatizo lolote?
Kwa kweli yani sikumuelewa kabisa, lakini sio kawaida yake kuja na kuondoka asubuhi hiyo hiyo.
Okay, fanya kitu fulani sawa. Fuatilia hilo alafu nijulishe. Si unafahamu kwamba leo tuna kikao? Fuatilia alafu nijulishe.
Unajua nini? Yaani nilikuwa nimepanga nitue raha gari ya jioni ya swala.
So,
Lakini hata hivyo, naona kuna kidudu mtu kinaja kuandikisha mpenzi.
unajua mpenzi wangu kitu kimoja, wewe ni mrembo sana. Kwa hiyo kama utasubutu kunipa nafasi moja tu, hicho kidudu mtu nakifukuza huko, tunakula mara yetu. It's cool.
Hello.
Uko wapi? Bosi, kikao kinakungoja wewe. Afu unajua ni mimi mara ya nne sasa mkurugenzi anakuulizia.
Cancel kikao mpaka nitakapokuja. Yeah.
Hello?
Asante. Kuna watu wawili, mwanamume na mwanamke, wamekuja na hii gari hapa. Wameingia ndani. Nahitaji kuonana nao sasa hivi kama ikiwezekana.
Ni vyema ukawasubiri au ukaondoka, maana siwezi kuwabukuzi watu wa kwenye starehe zao.
Bro, dakika moja tunakuomba. Yaani nina shida nao muhimu sana. Yaani kama nikiwakosa hapa sijui nitawapata wapi. Nahitaji kuonana nao tafadhali, nakuomba.
Blaza, naomba unielewe, watu wako kwenye starehe zao, naomba uondoke. Mbona unielewi?
Kwa siruhusi kuingia ndani.
Hauruhusiwi.
Francina, hivi wewe unafikiri nini? Mpaka sasa hivi kikao kizima kinamsubiri mtu mmoja ambaye hajulikani alipo. Unafikiri sisi tunafanyaje?
Bosi, nimejaribu kila njia lakini simpati. Nimejaribu kupiga mpaka simu yake ya nyumbani lakini haipokelewi.
Sasa sikiliza, nakwambia kitu kimoja. Kama kikao kikiisha na huyu mtu hajaonekana, mimi nitadili na wewe na si vinginevyo. Sio mnataka kukaa mnachezea chezea kazi tu hapa.
Some people wonder why am I walking around barefooted, but they don't know how do I benefit through this. The only thing I can assure them is that I am not going to be sick, because every time I walk around with my barefooted, I perform some kind of natural therapy by massaging tissues and blood vessels connected under my feet. Look at him, pumbavu. Huyu kijana anataka kumharibia mwenzake maisha na lazima nimtengeneze.
Ona picha kwanza. Picha. Wewe sogea. Apigagi watu, wewe anaitwa picha. Wewe picha.
Nyinyi mnajua reproductive system?
Hapana, hatujui.
Sikiliza wewe mjinga. Every living organism is striving to exist forever, but this is not possible, as every living form has only a lifespan. Understand?
Yeah.
Living organisms have resorted to the production of new individuals resembling themselves so that their species can go on existing. Lakini hii sio muhimu kama ilivyo kutambua viviparous organisms ambao ni binadamu na wanyama kama sungura wanavyoweza kuzaa. They both give birth to the living young that develop from ovum within the body of a living mother and are nourished from a blood stream. Lakini hii haiwezi kufanyika mpaka mwanaume na mwanamke wawe wamepevuka kama mlivyo nyinyi. Sasa wewe niambie, unataka kumfanya nini mwenzako? Usitaki kumharibia mwenzako masomo, kwa sababu wavulana ndio mnaoongoza kuwatongoza wasichana huko mashuleni. Wakipata mimba wanaofukuzwa ni wasichana.
Kweli.
Sasa mimi nipo kwa ajili ya kurekebisha hilo swala kwamba next time, na leo nitawapata huko huko mbele nikawadhibu mbele ya walimu wao hao huko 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 nawapata. Look at this stupid mechanician. Hii haitakiwi kukaa ndani. When you finish your job, weka kwenye spare box. Why are you put here? They say knowledge is a power.
Mtabisha sana, lakini kalamu ya mwandishi ndio zana pekee ambayo inaweza kuibua maovu ya viongozi wa nchi hii, na bila mwandishi hakuna neno ufisadi, rushwa ambao tungelijua.
Sio waandishi, ni wabunge.
Wabunge.
Wewe unadhani wabunge wasingeongea hayo? Unafikiri waandishi wangenukuu kutokea wapi? Waandishi wa habari si kitu kama hakuna sehemu wanazopata habari hizo.
Hebu sikilizeni kwanza. Mimi sioni mantiki ya ubishi wenu, kwa maana yote ambayo mnayoongea ni mambo ambayo yanayotegemeana. Wabunge sawa, lakini pia bila ya msaada wa vyombo vya habari sisi tusingeweza kupata taarifa. Acha nifafanue hivi. Katika taifa ama mataifa kuna mambo mawili yanayotegemea katika hayo.
You talk rubbish. You talk rubbish. All of you, you talk rubbish. You know why? Why? Alexander Solzhenitsyn said, Alexander Solzhenitsyn said, the laws of writing command us to rise above our anger and try to see the present in the light of eternity. But forget the past and you lose both eyes. Wabunge wengi wamekuwa makasuku. They just talk, talk and talk. No one needs to hear someone talks. We need to see the freedom we fought for at the past in vivid horizon. Sio kusema sema, nani hajui kuzungumza wewe? Nyinyi mtakaa kubishana na kuongea, mwisho mtagombana. Wakati wenzenu wakizungumza bungeni wanapokea posho. Do you know that?
Edward Freeman katika Operation Blog yeye alisema, the annals of all nations bear witness that an enslaved people always suffer more deeply from those of its own who take service under the conquerors than it suffers under the conquerors themselves. Halafu nikawasikia mnazungumza kuhusu waandishi wa habari. You talk about this waandishi wa habari. Waandishi wa habari wengi wa sasa hivi wamekuwa na chuki. Hawaprove habari, hawana evidence, wanaandika kwa sababu wana chuki. Kama mimi nakuchukia wewe, basi na uwezo kukamata peni na kuandika nikudhalilishe wewe kwa sababu nina chuki. Sifuati taaluma inaniambia nini. Hamkusoma habari za J.C. Sulzberger. Anasema the most dangerous of all falsehood is a slightly distorted truth. I think hamnielewi kinachozungumza nyinyi. Wacha niwakumbushe habari za Samuel Taylor Coleridge. Samuel Taylor Coleridge alisema, na nampenda sana Samuel Taylor kwa sababu anaakisi maisha halisi ya fasihi na vijana na jamii kwa ujumla. Alisema, he who begins by loving Christianity better than truth will proceed in loving his own sex better than Christianity and end by loving himself better than all. Hapo ndipo tunapopata ufisadi wa hali ya juu na kujilimbikizia mali. Alafu nyinyi mnaongea ongea tu, hamjui mambo, hamsomi vitabu, hamjui historia. You are a fool. You talk rubbish. Nyie endeleeni kuongea, maki naona hamna hela. Wacha mimi niende nikapate lunch. You my friend. Unajua thamani ya hivi vitabu? Unajua knowledge inayopatikana hapa? Ah?
Wacha aondoke huyo.
What? Wewe unasema tutokee ndio ulikuwa unazungumza pumba. Hata hizo pumba zenyewe unazoongea hujazishika kichwani. You are a fool. Look at him. They don't want to read about books. They know nothing about books. They don't want to know about J.C. Sulzberger. They don't want to know about Edward Freeman. He's a fool.
Hivi huyu jamaa ni kichaa au ni staili tu ya maisha yake?
Huyu atakuwa kalogwa. Huyu atakuwa kalogwa. Maana kwenye familia akitokea mtu mwenye upeo kama huyu, basi lazima itatokea husuda.
Hizo imani za Kiswahili hizo. Hebu acha kuongea kuhusu imani hizo.
Huyu atakuwa kalogwa tu.
Hata kama jamii itamchukuliaje, kwangu mimi huyu si kichaa. Si kichaa hata kidogo. Haiwezekani kichaa aongee mambo ya msingi kama haya.
Huyu atakuwa kalogwa.
Hizo ni imani za Kiswahili hizo.
Sio imani. Kwani wewe huamini kama uchawi upo? Na huyu atakuwa kweli kalogwa?
We can overcome this problem of global warming by using environmentally friendly fuels or sources of energy, for example, the solar energy as well as wind energy. Also, we can reduce emission of toxic gases from industries and the motor cars. This is very important as to improve our standard of life, because in this world, life is threatened with several factors. So we can do this in order to increase the chances of survival, because life itself is probability. Life is probability. So many factors, for example, diseases like HIV/AIDS, and so many other problems, natural disasters are included, which reduces our chances for survival. And one of the big is what we have seen today. And so we have to be very, very careful and take very serious initiatives to eliminate the problem of global warming.
Teacher, well done. Life is a probability. It's true. Life is a probability. You student, do you know the meaning of probability? No. Ah? Hebu nipatie hiyo chaki niokoe hiki kizazi.
Know about what? The answer to this question, if you knew that would affect our action. If it is going to rain this morning, we will not leave our clothes out to dry. If there's going to be any question of what I'm going to teach you right now, you will listen to me very carefully. So, calculation has to be based on uncertainties about the future. That's why we say probability is a branch of mathematics which provides answers to this kind of question and are characterized as follows. 1, experimental probability. 2, theoretical probability. 3, random selection. Selection probability. Let us take this simple example starting with experimental probability. What's your name?
Martha. Jane.
Mashaka.
Ah?
Mashaka.
And you will always remain Mashaka Mashaka. Even your face is Mashaka Mashaka. I am telling you. Good. Martha, Jane, and Mashaka are the most unpunctual students for mathematics. There. This same Martha has been late 7 times out of 25. This is Martha. And Jane is 6 times 6 out of 18. Mashaka Mashaka is 5 out of 20. So far, the proportional lesson for which Martha has been late is 0.28. And Jane is 0.33. Mashaka is 0.25. When you look at this, Martha, Jane, and Mashaka, who is the most likely to be late for mathematics lesson tomorrow? Obviously, it's Jane. Yes, we say that the probability that Martha will be late for mathematics lesson tomorrow is this 0.28. And Jane is this. What about Mashaka? Teacher, keep them into groups and make them perform experiments in this section. I am going to test them tomorrow. Good day. I said good day!
Nafahamu hiyo kichaa?
Chizi yule anakaa mtaa pili. Wanamwitaga si profesa, lakini muongo chizi yule. Yule. Ah.
My friend. Nakusikitikia sana bwana mdogo. She's a snake. The greenest.